V na yeye pia hiyo side yake alikuwa tu anafikiria Kartelo. Hiyo ndio tunaitanga mapenzi, yani hata mnaota kitu the same. Hiyo najua wewe huwezi elewa. Na ndoto zinakuanga weird. Juu sasa kwa ndoto hawatembei, wanaenda wakirukaruka. Acha tuweke kangoma kiasi ndio hii moment ikuwe romantic. Kwenda tu kupiga na munju hivi. Hai. V akashtuka, akaamka. So hiyo ni kumaanisha pia ile side ingine ndoto haitaendelea. Kartelo akaamka pia yeye. Hawa wasee washakufiana, washakufiana already. Ile tu njia yenye walipitia ndo wapatane na hizi red ants ndio anawapitisha. So Kartelo kama kawaida akawashtua. Ndawashanda. Leteni food ndawashanda. Tusiafu tukahepa. V na yeye kama kawaida 5 seconds za eye contact alafu ndo anaishia. So imekuwa sasa ni kama V anasponsor Kartelo bure tu. Usiku ilifika na Kartelo this time alikosa hadi usingizi. Nakwambia ni mapenzi. Akaamka akaamua kujipeleka kwa D. Lakini right man wake hakuwa amedoze pia yeye. Aliona hapa kuna kitu inaendelea, akafuata Kartelo. Juu anashindwa, Kartelo alikuwa gangster, all of a sudden jamaa ameanza kukua msoft. Kartelo alienda kwa dirisha ya V na akaanza kurusha tumawe. V akiwa amelala akaanza kusikia nyanyez, nyanyez, nyanyez. Kuchungulia akaona ni Kartelo. Na hakuna kitu yuko imemfurahisha kwa huyu mwanaume kama hiyo kichwa. So alishuka na wakaenda wakabonga. Kartelo ni gangster so ajui kukatia. Anaambia V, unakaa kishada. Si ukuje nikuvute. V naye ana blush, ahamind huyu jamaa ajui kukatia, juu already pia yeye amemdedia kiuplani. So alikaribiana juu ni day one, wakapeana tu ka hug. Na hiyo maneno yote ikiendelea, right man wa Kartelo anaona venye kunaenda. Spoiler alert, baadaye huyu jamaa ndo atakuja kuwe best man kwa harusi yake. So the following day Kartelo alichukua mbogi yake na akawaambia, oya, tunaenda tuibe na hakuna kuumizana, msiwapige, chukueni chakula na muende, msiwapige. Hii side ingine V bado ana direct hawa say mali hizi red ants ziko. Na ukiangalia nyuma ya Kartelo, ule right man alikuwa react lakini akachorea. So walikuja wakachukua food na wakaishia. Haikuwa na violence, ukiangalia hata siafu hazikuhepa. Usiku tena Kartelo akaenda kwa V. Mnyanyezi. Mnyanyezi. Kumbe this time right man aliamua kukuja na mbogi mzima. Na wakaona venye Kartelo hajui kukatia. So the following day Kartelo alijaribu kupanga kikosi akisema tunaenda hivi. Nani wake akasema hapana, wewe umekuwa msoft. Auibi venye tunahitaji kuiba. So mimi leo ndio niko in charge, na akachukua mbogi wakaishia. Kartelo akabaki peke yake. Hiyo usiku Kartelo tena alienda kwa Mnyanyezi. Akaenda akaitana V. V akashuka. Kumbe pia hizi siafu zingine zilikuwa zimenotice kitu na V, so zilichungulia zote. Kartelo akaambia V, hii life hainibambi. Mi nishakupenda, wewe ushanipenda, si tuende tu tuanzishe life yetu. Najua tuko na differences zetu. Mi ni gangster, we ni mama ya queen. Tuende tu tuanzishe life yetu, tupate watu wako na kichwa bigi ya red na haga ya black. Mi ndatulia tu. Na wakaishia. Wakaanza kuishi ile life walikuwa wanatamani, kuona sunrise pamoja, kuona moon pamoja, na life ikaendelea. Huku bado ma red ants wanaendelea ile shughuli yao ya kuiba. Rightman wa Pate, karibu ni chome. Rightman wa Kartelo akiwa yeye ndo ako in charge. Walipatana na millipede ikiwa imebeba apple, wakaiibia. Lakini pia millipede haikuhepa. Cheki eye contact. Usiku kufika, Rightman wa Kartelo pia yeye akaanza kukuwa na sweet dreams. Sasa wenye wako karibu kupigana mate, akashtuka akaamka. Akapata amemwaga.